Wa Amani hapa visiwani Zanzibar, mwamba na jezi yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya kwamba timu imetolewa, lakini wala huoni shida kutinga uzi wa mnyama. Shwari lakini.
Shwari ndugu yangu, kwema?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, leo Azam na Singida Big Stars, vipi shughuli?
Shughuli kama ile ile nilikwambia ndugu mtangazaji. Mimi nilitabiria hivi hivi kwamba Azam atapita tu nusu fainali na fainali atafika. Kwa hiyo Singida mimi naona kama imekuja hitimisho lake.
Umpi nafasi Singida hivi?
Ah, Singida nilikwambia tangu ndugu mwandishi tangu siku za nyuma. Yaani wale watacheza na Yanga kama kupa wasindikizana. Kwa hiyo hata ile goli lenyewe kupata Singida, yaani mimi naona ndio nikamwambia Singida hii ndio kombe lake. Lakini kufika kwa Azam ndio inakuwa stop wa mwisho. Sababu ili kombe lake Azam ana confidence na ile kombe au vipi? Kwa hiyo Azam ile makombe ni kama bingwa mtetezi vile vile na ana kashalichukua ile kombe, kwa hiyo anajua afanye vipi mpaka alipate afike fainali.
Kwa hiyo tuseme Singida shughuli yao inaishia kwa Azam.
Kwa leo nusu fainali shughuli yao. Wamecheza vizuri, wameperform vizuri, wachezaji vizuri, wamefanya kazi nzuri, wamenifurahisha kuwatoa ndugu zao. Kwa hiyo ninachobakia na wao waage mashindano ya mwisho yao na Azam wanatolewa leo.
Ulishuhudia lakini mechi yao namna walivyokipiga dhidi ya Young Africans.
Mimi hata apige vipi, mimi naona kawaida, wale walichoshana nguvu kama walicheza bonanzi tu, mimi naona.
Ah, yani Yanga na Singida ni bonanza.
Eh, mimi niona bonanzi tu.
Ina maana
Eh, lakini ingekuwa na Azam pale angemtoa, ningekwambia ana nafasi kubwa sana Singida kuchukua kombe kwa sababu ndio mwaka wake wa kwanza huu. Lakini kwa Azam leo ndio nafika mwisho wake. Utakuja kuniambia.
Kwa baadaye hapa tutashuhudia tu Azam wakisonga mbele.
Eh, watasonga kivyovyote. Azam leo wanasonga mbele, wanaingia finali. Ndio hivyo.
Na sasa siku hizi hamchekani bwana.
Hapo huwezi kucheka, utachekaje sasa? Wakati na wewe umetoka. Utasema oh, mimi nilifika na robo finali. Si uongo tu.
Wewe sema unbeaten.
Eh, mimi nimefika nusu finali kidogo nimecheza ati robo. Ndio vile vile kutoka kutoka tu.
Haijalishi umetokaje.
Eh, yani vyovyote ni ukitoka umetoka.
Wao wametoka bila kufungwa.
Ndio wale wale kufa kufa tu. Wewe mimi nilifika Dar es Salaam, ndio vile vile. Hata ukifa Zanzibar umekufa.
Eh.
Eh, vile vile.
Ukifa Ulaya.
Kokote umekufa kufa kufa.
Wale kufa India na wale kufa mjini kijijini.
Ah, vile vile tu.
Shughuli mwendo ule.
Eh, hata kidogo atajilaumu vipi? Oh, mimi nimepata ndege. Nimeregesha meti yangu na ndege ndio atajisifu yeye. Lakini kafa vile vile.
Bana, umesikia jana shughuli ya Fei bwana, amerudishwa nyumbani kwao.
Sawa. Kwa sababu Fei kurudishwa nyumbani kwao siwezi kumpigia debe sana, lakini mkataba ndio unambana vile au vipi?
Na ulitarajia hivyo yani kwamba Fei TFF wangefanya maamuzi hayo kamati ile ya hadha wachezaji?
Hamna, TFF wanasimamia mpira mzuri, wachezaji kama hivyo inakuwa jambo zuri au vipi? Kwa wameangalia sheria wanamrudisha kule. Lakini Yanga wenyewe wangefanya fair au vipi? Kama mtu ashasema mimi nataka niondoke, ungemfanya fair bwana, tugeni kiasi kadhaa mtoto aondoke au vipi? Kwa sababu wangefanya fair hapo, utamng'ang'ania mtoto ashaingia kinyongo, anacheza mpira vipi?
Ashajichokea.
Ashajichokea na ashaingia kinyongo. Yaani ile kama unamlazimisha mtu.
Na taarifa zinasema ni kachoka kabisa, afurahii hata kukaa hapa.
Ah, hawezi kufurahia. Yaani sasa kama umemwoa bibi harusi au bibi harusi akwambia mimi simpendi mume huyu. Si ataenda kuona mkate wa chumba tu.
Kuna shida kweli kweli.
Ndio hivyo. Yaani itakuwa shida kwa sababu unamwoa bibi harusi. Bibi harusi hakupendi wewe bwana. Yaani kalazimishwa na familia. Ndio vile ndio wanaofanya wao Yanga. Kwa hiyo wamefeli.
Kwa hiyo ni kama vile yani shughuli itakavyokuwa akirejea kambini itakuwa mtihani.
Ndio vile sasa atakuja ataangalia vipi wachezaji wenzake au ataangalia vipi viongozi wake. Yaani wameonyesha ile kwa nguvu. Yaani wewe utake usitake utarudi huko. Bwana sasa bwana wewe mwenetu tumekulea mwenyewe japo umesema hivyo. Mwite mkuu huyo mkuu wa Azam kiongozi, tupige hela zetu tuchukue kwa sababu shaka naye miaka 7 kwenye miaka ya shida na raha au vipi? Na wewe kipindi chako hichi cha kuvuna imekuja dau zuri. Kwa nini tusikuachie au vipi? Nenda mwenetu kapige pesa. Sasa unamng'ang'ania utampa ile ile hela ile ile. Wewe mpaka mkataba wako uishe ndio tukupe hela nzuri. Si unamua njaa tu kijana wa watu.
Hivi ungekuwa wewe ndio Fei ungefanyaje?
Ah, mimi ningekuwa mimi ndio Fei. Walai ningemua jitu. Hela kama ile ningeliwa jitu.
Sasa ndio charudishwa hivyo.
Ndio hivyo, sababu siwezi kumsemea Fei. Sababu Fei mwenyewe ndo karegeshwa kama hivyo. Kwa hiyo yeye anajua, lakini kinyongo kipo, asikwambie mtu yote. Hadi mtu anakutemesha pesa. Hata kama wewe ndugu mtangazaji, mtu anakutemesha pesa. Eh, afu pesa ni inapigwa hivi, afu unakuja huko tena kuchukua hela kang'ani. Afu mtu anakaa benchi anakula hela nzito. Ndio hapo tutakujua Watanzania sisi uzalendo hatuna. Umeona mchezaji wa kigeni unampa hela nyevu, afanyi kazi yoyote, mchezaji wetu mzawa ana hela kidogo au vipi? Ndio pale unakufanya wachezaji kwa na tamaa au vipi? Kwa hiyo leo Fei ukimwambia bwana cheza chini ya kiwango, unacheza na timu fulani afu mechi muhimu kimataifa. Si anacheza chini ya kiwango? Kwa sababu ashaingia kinyongo.
Wewe umemlazimisha yani, utake usitake.
Kutana pale, kutana na timu nyingine bwana, kuna hichi kidogo.
Kuna chochote kitu, Achana nao maboya hawa.
Punguza hapo.
Kwanza amekubania hela mzigo mnene, afu anang'ang'ana wewe, afu anakupa hela kangani. Hata wewe ndugu mtangazaji, mimi unachukua mzigo.
Achana na.
Yaani kiufupi hapo naambia wana Yanga ile kama walivyoondoka ndio Yanga anataka nani Fei Toto anaondoka, watu washabiki wa Yanga walishangilia sana. Oh, watu mtake Yanga, walicheza na Yanga ile. Walivyocheza na Azamu au vipi? Walishangilia sana. Mixer mpaka kwenye mtandao tunaona wananyonya nini? Lamba lamba wanakwambia wananyonya koni. Hatumtaki Fei Toto. Afu leo Fei Toto unarudi sasa. Wale washabiki wako kwamba hatumtaki Fei Toto.
Sijui itakuwaje.
Sasa itakuwaje hata wewe sura yake ataika wapi? Washabiki wenyewe sura yake ataika wapi? Aibu, Fei Toto anarudi unamlegesha, unamnyima kijana. Kiufupi wanamnyima riziki kijana wa watu. Afu mpira pesa au vipi?
Kwa kauli ya mwisho wewe unakubaliane tu bwana aende.
Angeenda tu. Kwa sababu angechukua mzigo wao Yanga, angemwachia aende akapige hela kijana. Unajua kuna maisha.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja mwanangu. Kama kawaida. Ndio kawaida yetu sisi kusafiri, kufanya kawaida yetu sisi wanyama kusafiri kufanya try au kitu cha kawaida yani. Sisi Simba kama nilivyokuambia, Simba tunakuja kushiriki kama hili kombe tuna hapa Wazanzibari wetu visiwani kwamba sisi na sisi tupo Simba wa Tanzania wenzenu au vipi? Tunakuja, tuwezi kuwaangusha kila miaka, hata apange miaka 10 Simba itakuja huku kwa sababu huku kuna washabiki wa Simba na tutakuja tutapa raha washabiki wetu.
Safari ya Dubai vipi? Unaiona kama na mafanikio?
Umo umo mwanangu. Sio mbaya. Huyo
Tuambie unasemaje?
Nipe.
Tuambie.
Cha kwanza nataka kuambia watu wananchi. Mwananchi.
Sawa sawa.
Mpaka gesi na
Nimeona hiyo. Jezi ya watu watu.
Kwa hiyo asikubali kushindwa si mshindani siku zote.
Asikubali kushindwa si mshindani.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Halafu kitu kama Petro sio kumkubali, ile nilimkubali Mayele na Zeki.
Toto sawa kumkubali. Lakini ndo kasharudishwa hivyo.
Kwetu kwenye Yanga.
Kasharejeshwa hivyo. Kwani habari huna?
Hata kama nayo, lakini kwa bibi namkubali sana.
Nani?
Mayele.
Mayele.
Kipenzi chako.
Kipenzi chako Mayele.
Tena sio kwa nataka unione kwa huruma, halafu nataka nione. Mara tumwachia Azam wachukue kombe lao, sio Wazanzibari. Au vipi? Msimlaumu Fei wala mtu yoyote. Ile asikubali sisi si mshindani. Tunakubali matokeo kwamba Fei Toto sio kama mzari kwamba eti atoke. Mungu tukasamisha ile kwamba yule Fei Toto haikai mule tena.